Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni maandamano yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maandamano ambayo yamepangwa kufanyika tarehe 23 ya mwezi Septemba mwaka huu, yaani siku ya Jumatatu, ikiwa jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime walitoa taarifa kwa umma ya kwamba maandamano hayo yamepigwa marufuku, lakini bado viongozi wa Chadema wamezidi kusisitiza ya kwamba maandamano hayo yapo pale pale. Lakini pia siku ambayo mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akitangaza maandamano hayo, alitangaza pia ya kwamba hadi kufika tarehe 21 viongozi wa Chadema Deusdedith Soka pamoja na wenzake ambao wametekwa na hawajulikani wapi walipo, polisi wahakikishe ya kwamba wanapatikana. Lakini pia kufuatia kifo cha kiongozi wa Chadema tumeshuhudia alitekwa na watu wasiojulikana, lakini pia mwili wake kupatikana akiwa ameuawa Ali Kibao. Bado pia viongozi wa Chadema na watu mbalimbali wamekuwa wakipaza sauti na kutaka uchunguzi ufanyike haraka. Hivi tunavyozungumza kuelekea kwenye maandamano hayo ambayo yametangazwa na Chadema, polisi waimarisha ulinzi da, wafanya doria kila kona. Ni polisi wamejaa leo da, lakini pia kubwa zaidi ni doria ambayo inaendelea ikiwa zimebaki siku 2 tu kuelekea kwenye maandamano hayo makubwa yaliyoandaliwa na Chadema. Jeshi la polisi lafanya doria jijini Dar es Salaam na viunga vyake kuanzia jana Septemba 20 mwaka 2024, askari wenye silaha wakiwa kwenye magari wakizunguka huku na kule. Mbali ya magari yenye askari wakiwamo wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, pia kwenye baadhi ya maeneo wanazunguka na gari la maji maarufu washawasha. Leo Septemba 21 mwaka 2024 tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali kukiwa na doria. Baadhi ya wananchi walishangaa kuona hali hiyo inayohusishwa na maandamano yaliyotangazwa kufanyika Septemba 23 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime imetangaza kuzuia maandamano hayo. Chadema ilitangaza maandamano hayo Septemba 12 kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji yakiwamo ya makada wake. Licha ya polisi kuzuia maandamano hayo, Chadema imekuwa ikisisitiza kuwa yatafanyika pale pale. Chadema kanda ya Pwani kupitia ofisa habari wake Gelvarienda imetangaza kuwa imeshawasilisha barua kulitaarifu jeshi la polisi kuhusu maandamano hayo. Miongoni mwa maeneo ambayo polisi wameweka doria ni daraja la juu la Kijazi Ubungo, ambako askari wapo tangu asubuhi. Polisi wamekuwa wakifanya doria hadi eneo la Mbezi, stendi ya mabasi ya Magufuli, baadhi yakizunguka katika barabara ya Mandela kwenda Buguruni na kurudi Ubungo. Polisi pia wameonekana wakifanya doria maeneo ya Mbagala. Kauli ya Muliro. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipoulizwa kuhusu doria hiyo ambayo imewaogopesha baadhi ya wananchi, amesema labda wahalifu ndio wanaogopa, watu wema wanaogopa polisi. Mbona mimi simu nyingi nilizopata za wananchi wanafurahia sana kuona polisi maeneo hayo. Hao wanaoogopa ni kina nani? Mimi masomo yangu ya criminology, yani elimu ya jinai, mtu anayeogopa ni mhalifu, amesema Muliro. Kamanda Muliro amesema hali hiyo ni ya kawaida ya masuala ya kiusalama na wanataka waende nayo kwenye mfumo wa kata. Ni mfumo wa jeshi, peleka usalama mpaka kwenye kata, amesema. Alipoulizwa kuhusu uendelevu wa doria hiyo, Kamanda Muliro amesema ni jambo la kawaida, watu wamekuwa wakipongeza karibu wiki 2 huko nyuma. Hii kazi imekuwa ikiendelea vizuri na tunataka tufike kwenye kata kule. Kata nyingi zimepata huduma, baadhi ya hao polisi baadhi yao wana pikipiki, lakini magari yakifika inakuwa ni vizuri zaidi.
Kamanda Muliro alipoulizwa iwapo doria hiyo ni maandalizi ya kukabiliana na maandamano ya Chadema amesema tangu walipotangaza msimamo wa jeshi la polisi ulishatoka. Tuna msemaji wetu wa jeshi alisema maandamano yamepigwa marufuku. Akizungumzia msimamo wa Chadema wa kusisitiza maandamano hayo, Kamanda Muliro amesema sisi hatubishani kwa maneno. Taasisi ya kijeshi ilishatoa msimamo wake na wao kama wana msimamo wao, hilo ni jambo lingine. Kikubwa ni kwamba hali ya usalama imekuwa ikiimarishwa, sio kwa sababu yao, ila watu wema lazima waendelee kuwa salama na wengine wote wenye shughuli halali lazima waendelee. Sasa tunafanyaje? Tunaimarisha usalama. Ni taarifa kubwa kuhusu doria ya polisi ambayo inaendelea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo polisi wametanda maeneo mengi ya Dar es Salaam. Wakati hayo yakiendelea, nimejaribu hapa kupitia maoni ya watu mbalimbali ambao wametoa maoni yao kwenye baadhi ya pages ambazo wametoa taarifa ya doria ya polisi ambayo inaendelea katika jiji la Dar es Salaam. Katika maoni watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini pia wengine wakiamini ya kwamba huenda ni maandalizi ya kupambana na watu ambao wataandamana siku ya Jumatatu. Huyu wa kwanza anasema hizo nguvu wangetumia kuwakata akina Mwigulu wangepata pepo. Lakini pia mwingine anasema vitisho havitasaidia kama hamtatatua kero zinazowakabili wananchi. Lakini pia mwingine anasema Chadema ndio chama pekee kinachoweza kuwafanya polisi washinde doria. Lakini pia mwingine anasema ila Tanzania siyo nchi ya demokrasia. Kwa nini viongozi wa Tanzania wanaogopa maandamano? Kikatiba maandamano yapo, tena ni ya amani. Mimi naunga mkono maandamano na nitakuwepo. Lakini pia mwingine anasema kwamba hii nguvu ya kufanya hivyo wangetumia kupambana na wale waliomuua Mzee Kibao, ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia mwingine anasema kwamba toka jana chura kiziwi anasikia kumbe. Lakini pia mwingine anasema kwamba wamesahau kuwa tunaishi nao huku mtaani, hiyo ni chuki wanazidi kuzipandikiza kwenye mioyo ya watu. Lakini pia mwingine anasema kwamba maandamano ya Chadema yamekuwa ni mazuri mno, yaani maandamano wanatangaza Chadema lakini wanaoandamana ni polisi. Mwingine anasema kwamba hii nguvu inayotumika itumike siku zote ili raia wengine waliobaki wasiuliwe kama kuku, sio wakisikia maandamano wanaamka, yakiisha wanaanza kula ulabu, wanaoteana vitambi, utafikiri sio maafande. Una nafasi pia ya kutuachia maoni yako kwa taarifa hii, lakini kubwa zaidi ni kuhimize kwa taarifa mbalimbali, lakini pia kila kinachoendelea tutakuhabarisha hapa, na kubwa zaidi maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Je, unahisi ya kwamba doria hii ya polisi ni kutokana na maandamano ambayo chama cha Chadema kimetangaza kuyafanya siku ya tarehe 23? Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.